Mkurugenzi wa Msama Promotion Alex Msama amezungumzia juu ya uzinduzi wa tuzo za Gospel Awards ama tuzo za Injili, huku akizungumzia pia namna muziki wa Injili unavyoleta mapinduzi katika vitu mbalimbali ikiwemo sekta nzima ya siasa, huku akimwomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan pengine siku moja kujumuika katika matamasha makubwa ama uzinduzi wa tuzo za namna hiyo, huku yeye pia akiwa ni mwandaji wa matamasha ya Injili nchini Tanzania ambapo anatarajia kuanza hivi karibuni. Mimi natumika na bana, hiki ndicho ambacho Msama amekizungumza zaidi.
Kwanza nawapongeza hawa ambao leo wamezindua taasisi ya HOI kwa ajili ya utoaji wa tuzo. Ni jambo jema, kwa maana tuzo hizi ambazo leo hii zimezinduliwa zitakuwa zinatoa changamoto mbalimbali kwa ajili ya kuwasaidia wanamuziki kujijua kabisa kwamba ni wapi wanakwenda, wapi wanatoka. Anaanguka kimziki, anakuwa kimziki. Kwa hiyo hizi tuzo zinawasaidia kujua ukuaji wao hasa kimziki. Pia nataka niwaambie Watanzania kwamba waimbaji wa muziki wa Injili wana changamoto, wanachangia sana katika pato la taifa, pia wanachangia sana kwa ajili ya kueneza umoja, amani, mshikamano, na hasa tunakoelekea katika uchaguzi mkuu. Waimbaji hawa wanahubiri sana umoja, wanahubiri sana upendo, wanahubiri sana amani, ili kuhakikisha kwamba nchi yetu inapoelekea kwenye uchaguzi mkuu, watu wakapige kura kwa amani na upendo na utulivu. Kwa hiyo nataka niwaambie kwamba wasanii wa muziki wa Injili ni chachu kubwa sana. Na nataka niwaambie wameandaa nyimbo nyingi nzuri sana, wameandaa nyimbo nyingi nzuri, na nyimbo hizi zitaanza kutolewa hivi karibuni, na nyimbo hizi ni kwa ajili ya kuhamasisha amani na utulivu kuelekea kwenye uchaguzi mkuu. Na ndio maana hata sisi kampuni yetu ya Msama Promotions tunafanya tamasha. Tamasha letu tunayotarajia kulifanya katika mwezi huu wa 4 na kuzunguka nchi nzima ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaombea amani na utulivu, tunaombea nchi yetu kuelekea uchaguzi mkuu, tunamwombea rais wetu Samia Suluhu Hassan ili Watanzania waendelee kumwombea ili kuelekea kwenye uchaguzi mkuu, tukavuke uchaguzi huu kwa amani na amani na utulivu. Kwa sababu kama unavyojua kwenye swala la uchaguzi ni swala ambalo yanatokea mambo mengi sana. Ni lazima tumshirikishe Mungu. Lakini waimbaji wa muziki wa Injili wamechangia kwa asilimia kubwa sana kuhakikisha kwamba amani na utulivu na kuwepo katika nchi yetu tunapoelekea kwenye uchaguzi mkuu. Kwa hiyo nataka niambie serikali kwamba niomba serikali iweze kusapoti sana mziki wetu wa Injili kupitia Wizara ya Habari, Utamaduni na Michezo, kupitia Baraza la Sanaa BASATA, kwa sababu wanamuziki wa Injili ni wasanii kama wasanii wengine. Kama wanavyoona wasanii wanaimba nyimbo mbalimbali ikiwepo Bongo Flava, bendi na wasanii wa muziki nao ni wasanii wa muziki wa Injili, lakini wao wanakwenda zaidi. Kama unavyoona kwamba muziki wa Injili ndio muziki unaoongozwa kupendwa katika nchi yetu ya Tanzania na nchi za Afrika Mashariki na nchi za Afrika zote kwa jumla, na umevuka mpaka kuelekea kwenye nchi zingine za bara la Ulaya, unapendwa kote huko. Kwa hiyo kupitia muziki huo kupendwa, na waimbaji wa muziki wa Injili wanatumia nafasi hiyo hiyo sasa kutumia muziki huo kuhubiri amani na upendo kuelekea uchaguzi mkuu. Kwa hiyo tutakuwa na tamasha la kuombea uchaguzi mkuu kuelekea kwenye uchaguzi mkuu huu. Kwa hiyo nataka niwaeleze kwamba waimbaji wa muziki wa Injili wana nafasi kubwa, wana hamasa kubwa katika uchaguzi huu. Na tunaendelea waimbaji kama unavyoona pale wameshasema kwamba wanaendelea kutengeneza nyimbo mbalimbali, na nyimbo hizo zitaimbwa kwa sababu tamasha letu la kuombea uchaguzi mkuu tutalifanya nchi nzima, tutazunguka nchi nzima mpaka mawilayani. Sasa hivi tunaendelea kuomba wafadhili kwamba tuombe wafadhili ambao watatusapoti ili kuhakikisha kwamba lengo la kulifanya tamasha hilo liweze kutimia. Maana tamasha ni gharama. Kwa hiyo tunaomba wafadhili. Na pia tunamwomba hata Mheshimiwa Rais pia naye vile vile atusapoti, kwa sababu tunachokifanya hichi kitu ni kwa ajili ya nchi yetu, ni kwa ajili ya nchi. Kwa hiyo rais wetu anatupenda, rais wetu ana upendo wa hali ya juu. Naamini kwamba atapoona tunamuomba hata acha kutusaidia. Kupitia nafasi hii ni muombe Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atusapoti.
Kwa ajili ya tamasha hili la kuombea uchaguzi mkuu kuzunguka nchi nzima, tunahitaji sapoti. Bila sapoti uchaguzi, tamasha hili kulifanya kazi ngumu, kwa sababu tutazunguka mpaka vijijini, mpaka mawilayani, nchi nzima. Kwa hiyo tunamuomba Mheshimiwa Rais atusapoti, Mheshimiwa Waziri Mkuu na wafanyabiashara mbalimbali watusapoti, kama GSM na wengine watusapoti, ili tuweze kukamilisha hili tunaenda kulifanya, kwamba tufanye tamasha kuzunguka nchi nzima kuombea amani na utulivu katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025.